Tuna dakika 8. Wana soko na pressure kweli kweli hapa. Karibuni sana.
Nimpanzie Mungu wangu kelele za furaha, watu wote wasifu na kutangaza sifa zake. Mpeni sifa.
Karibu baba, una dakika 6.
Makofi mengi sana. Karibuni. Mna dakika 3.
Unifanye chombo cha amani yako, nipate kutangaza injili yako. Ee Bwana, unifanye chombo cha amani yako, nipate kutangaza injili yako. Nilete mapendo palipo na chuki, nilete msamaha penye kukosana, nilete umoja penye utengano, palipo na giza nilete mwanga, nilete mapendo palipo na chuki, nilete msamaha penye kukosana, nilete umoja penye utengano, palipo na giza nilete mwanga. Palipo na mashaka nilete imani, na palipo na huzuni nilete furaha, na palipo na makosa nilete ukweli, palipo na kukata tamaa nilete matumaini. Ee Bwana, nijalie nitamani zaidi kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamika, kupenda kuliko kupendwa. Kwa kuwa katika kutoa ndipo tunapokea, na katika kusamehe ndipo twasamehewa, na katika kufa tunazaliwa upya katika uzima wa milele.
Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Tuwapigie makofi mengi sana. Wamezimaliza vizuri dakika zao. Makofi mengi sana na vigelegele. Haya, dakika zimeisha. Dakika zimeisha. Haya, twende sasa. Wakati unasema dakika zimeisha, umwangalie Father Soko usoni. Dakika zimeisha. Dakika zimeisha.
Zamani za kale Yesu alipozaliwa, Mfalme Herode aliamuru watoto wote wa kiume waua.
Wapigie makofi mengi sana. Wamependeza kweli kweli.